Sasa leo mapema hapa geto kuna huyu mwamba anajiandaa kwenda kupiga uwinga. Si unajua maisha ya kitaa baada ya kuhitimu chuo. Ila huyu aliyeingia sasa hivi ni mpenzi wake, anaitwa Ella. Basi salamu za wapenzi na zenyewe huwa hazikosekanagi. Ella akawa anamfunga shati mpenzi wake. Wanapendana sana, huwezi ukaamini. Basi baada ya Ella kumfungia shati mpenzi wake, alikaa hapa kwenye kitanda. Huyu jamaa anafahamika kama Daniel. Sasa kwenye kujiandaa sana akagundua kaacha simu yake bafuni. Ikabidi atoke hapa na kwenda kuiangalia. Ila hapa Ella akawa yuko mtandaoni anaperuzi. Akashangaa kuna taarifa anaiona mtandaoni ya majambazi wanateka watu na kuibia pesa. Mpenzi wake anatoka bafuni huku anamuuliza shida ni nini? Ah, kuna majambazi wanateka watu huko. Sasa sijajua polisi wana kazi gani? Ah, haya mambo achana nayo, usiyape hata kipaumbele. Basi jamaa hakutaka kabisa mpenzi wake aendelee kufuatilia hizo habari. Yeye akawa anajiandaa zake hapa ili asepe. Mwamba hana kazi ya kueleweka, ni mtu winga winga tu. Leo kapiga kazi hii, kesho ile, kimradi maisha yasonge tu. Basi mpenzi naye akawa anamsindikiza, wakawa wanatoka nje. Mimi unanisikia hapa ni GeoBoy na hii ni channel ya REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kupata movie zetu kwa haraka zaidi. Sasa baadaye Daniel alikuwa ametoka kwenye mahangaiko yake na akawa amefika kwenye chumba chake, lakini yupo hoi vibaya. Basi akakaa kitandani na kumpigia simu mpenzi wake Ella. Ella akawa anampoza huku akimfariji, maana mwamba hana kazi ya kueleweka, maana tangia kahitimu chuo mpaka leo hajaajiriwa. Basi katika maongezi hapa na pale, Ella akamwambia atakuja kesho kumtembelea mapema sana. Basi kesho palipokucha, mwamba alikuwa anasoma baadhi ya vitabu, akasikia kuna mtu anagonga hodi, ikabidi aende kumfungulia. Sasa kumbe ni Ella amekuja kumtembelea bwana. Basi jamaa akamkumbatia nini huku akiwa anamfariji. Sasa leo mpenzi wake Ella amemletea chakula jamaa, yani anampenda Danieli hakuna mfano. Sasa kuna kitu unatakiwa ukifahamu, huyu Ella na Daniel huwa hawaishi pamoja. Ella anatoka kwao na Daniel kapanga geto, maana mwamba bado anajitafuta. Ila Ella ameiba chakula kwao afu kamletea mshikaji, maana anampenda sana Danieli. Sasa kesho mapema tunamuona Ella anapakua chakula hapa kibandani, alafu anampelekea Daniel. Sasa ipo hivi, huyu Ella huwa anafanya kazi ya kumsaidia mama yake kuuza chakula, na hiki hapa ndo kibanda chao. Kwa hiyo mwamba akitoka kwenye mahangaiko mahangaiko huwa anakujaga kujipoza hapa. Ila Ella akawa anamuuliza mpenzi wake, hivi kwenye hiyo kampuni uliyojishikiza hakuna nafasi? Maana na mimi nataka nipate kazi, sina hela eti. Mpenzi wangu, yani pale hakuna nafasi ya kazi. Mimi mwenyewe naangalia sehemu nyingine, kama itatokea basi tutaomba wote. Si unajua hata mimi mwenyewe siipendi hii kazi, ni vile tu sina cha kufanya, na uchumi wa nchi yetu si unaujua. Ila kweli sasa sijajua kwa nini serikali inatusomesha lakini haitupi ajira. Sasa hawa wote wana mapenzi ya dhati, lakini shida inayokuja kwao ni uchumi. Isitoshe wamemaliza chuo na hawana kazi, zaidi ya Danieli kuishi maisha ya kuungaunga tu, huku Ella akizidi kumsaidia mamake kuuza chakula. Sasa wakati wanapiga stori, mamake na Ella akatokea. Ah, wapenda nao. Jamaa anazidi tu kumfurahia mama yake na Ella, akawa anazidi tu kumsalimia. Mama yake na Ella anamuitikia huku akimuulizia maendeleo ya kazi. Kazi namshukuru Mungu. Ah, jambo zuri. Alafu niliona ile pesa ulionitumia. Sasa japokuwa maisha ni magumu sana kwa Daniel, lakini huwa anaipiga tough sana hii familia. Isitoshe Ella anaishi na mama yake tu. Kwa hiyo jamaa kwenye kuhangaika kwake anachopata anaisaidia hii familia. Na hii yote ni kwa sababu anampenda sana Ella. Sasa kesho palipokucha kuna huyu mwamba alikuwa anapatafuta kwa kina Ella. Huyu jamaa jana aliletwa na rafiki yake kununua chakula kwa kina Ella. Kwa hiyo kwenye kupita pita zake akaona apite ile sehemu na anunue chakula. Na hapa akawa anapewa maelekezo na rafiki yake. Huyu jamaa tutamjua tu. Basi kwenye kuzunguka sana akamefanikisha ile sehemu. Na hapa Ella akawa ananyanyuka kwenda kumpokea huyo mteja. Basi mwamba akawa anauliza bei na Ella akawa anamhudumia hapa. Basi jamaa akachagua ndizi na nyama, alafu akawa anamuuliza Ella maswali. Hivi ni kwa muda gani mmekuwa hapa? Mbona mnajulikana sana? Ah, hii ni sehemu ya mama yangu, kwa hiyo mimi huwa namsaidia tu. Ah, kwa hiyo mama yako ni mama Ella. Eh, ndio. Na wewe ndo Ella? Ndio, Ella ni mimi. Basi jamaa akawa anazidi kupasifia hapa, huku akimwambia Ella sababu kuu iliyomleta hapa, walikuwa wanafanya biashara yeye na rafiki yake. Kwa hiyo kusikia njaa wakaja kununua chakula hapa, na ndio ikawa siku ya kwanza kupajua. Basi jamaa akachukua pesa yenye kiwango kikubwa alafu akampatia Ella. Bosi, samahani, pesa kama wewe usijali, chukua tu. Basi Ella ikabidi achukue tu hiyo pesa, lakini akawa anazihesabu, mbona hizi pesa ni nyingi sana. Ila baadaye Ella akawa na mpenzi wake Daniel, lakini hapa Ella akaonekana na mawazo mengi maskini. Basi Daniel akawa anamuuliza shida ni nini, ila Ella yupo kimya tu. Basi jamaa akaanza kumbembeleza Ella, ikabidi Ella afunguke sasa. Kodi yetu ya nyumba imeisha na sijui natoa wapi. Ah, na inahitajika lini? Mwezi ujao. Hivi ile 25,000 nilokupa uhifadhi si unayo? Ella akawa anakubali tu ile pesa anayo. Unajua nini? Wewe usijali, hiyo pesa endelea kuitunza. Mimi kuna vibarua nilivifanya hapa katikati na wakaniahidi watanilipa wiki ijayo. Ella anamtazama tu. Wewe usijali, endapo akinilipa mimi nitakupatia, sawa? Basi Ella akawa anamshukuru Daniel. Sasa ipo hivi, japokuwa maisha ni magumu sana kwa Daniel, lakini huwa analipa mpaka kodi ya nyumba ambayo nyumba hiyo anaishi Ella na mama yake. Basi Ella akawa anadeka kwenye kifua cha mtaalamu, yani wanapendana vibaya.
Sana. Sasa asubuhi ya leo mapema jamaa alikuja kwa huyu mzee na hapa akawa anamkopa pesa kama 30,000 hivi, huku akimwahidi atamrudishia mwisho wa mwezi. Vipi ukikimbia na hela yangu? Nitakurudishia, naomba uniamini. Hela ya mtaji, si unajua uchumi ni mgumu. Nafahamu mzee wangu, mimi nitakurudishia, we ni azime tu. Ila sio 30,000. Hakuna shida, kwani unataka kunipa shingapi? Kama 20,000 hivi, ila hakikisha unarudisha mwisho wa mwezi. Basi jamaa akawa anakubali tu. Basi huyu mzee akanyanyuka hapa na kwenda kuchukua pesa yake ya mtaji wa duka, kisha akampatia Daniel. Mwamba anapambana alipe kodi ya nyumba ya mpenzi wake na mama yake. Basi siku chache mbeleni Mwamba alifanikisha kupata pesa na hapa akawa anampatia mama yake na Ela. Jamaa na mapenzi ya dhati sana. Basi mama akawa anamshukuru sana Danieli baada ya kuona pesa imekamilika. Sasa leo kijiweni hapa soko la leo liko gumu sana. Yaani Ela na mama yake hawajauza kabisa. Mara kuna mteja hapa, basi Ela akanyanyuka haraka haraka kwenda kumhudumia huyo mteja. Sasa huyu jamaa alishakujaga kipindi cha nyuma na hapa akawa anamshangaa Ela kumbe yupo. Ndio leo nipo na mamangu ndo huyo. Ah, ndo huyo. Basi jamaa akaenda kumsalimia mama yake na Ela. Huyu mwamba huwa anamsikiaga tu mama yake na Ela ila hamjui. Basi wakawa wanasalimiana. Huyu mwamba anafahamika kama Stanley. Basi akawa anamwaga pongezi sana hapa kwa mamake na Ela kuwa anafahamika kishenzi. Kisha mchizi akaenda kuchukua vitu vyake vya siku zote, na hapa Ela akawa anamkatia kila kitu, afu mwamba akaforce maongezi. Ela wewe ni mzuri. Ela akawa anababaika tu. Basi mwamba akajitambulisha kuwa anaitwa Stanley. Ah, Stanley, sawa, hakuna shida. Hivi unaonaje tukiwa marafiki? Ah, hicho kitu hakiwezekani. Lakini sio kwamba ninang'ata, mimi nataka tuwe marafiki na tujuane. Ela akaona haya yanaweza yakawa makubwa, akawa anamkabidhi mwamba vitu vyake. Mwamba naye kama kawaida ni mzee wa kutoa pesa nyingi sana. Sasa Ela alivyozihesabu akaona zimezidi, akawa anamrudishia. Ah, we chukua tu. Ah, haina haja kweli. Basi Ela akawa anakubali tu. Basi jamaa akaichukua ile pesa afu akaenda kumshukuru mama yake na Ela na kusepa zake hapa. Ila Ela anarudi amenuna. Inaonekana hiyo tabia kupendezwa nayo. Sasa kesho tena mama yake na Ela alikuwa anahesabu pesa kwa ajili ya kumtuma mtoto wake sokoni. Basi Ela alipofika hapa mama yake akawa anamwagiza huku anamsisitiza awahi kurudi, maana ana tabia kupita kwa Danieli. Basi Ela akawa anakasirika. Nini sasa? Danieli sasa hivi hayupo, yupo kazini. Oh, kwa sasa hivi unajua ratiba zake, si ndio? Basi Ela akawa anakopesha kopesha hapa, huku akimwambia mama yake anataka kwenda sokoni na kuwahi kurudi. Basi mama yake akawa anamsisitiza tu asipite kwa Danieli na awahi kurudi hapa. Sasa baadaye kuna gari likawa linasogea mitaa hii. Kumbe humu ndani Stanley alimpa lift Ela. Alafu hapa akawa anambembeleza sana kumwomba namba ya simu. Ela akawa anagoma goma hivi, ila mwamba akawa anambembeleza sana mpaka Ela akakubali. Kisha akampatia namba jamaa. Alafu akamwambia kuwa hataki usumbufu. Alafu akawa anashuka humu kwenye gari. Ila Ela yeye katoa namba kwa urafiki tu na hataki mambo mengine. Ila humu ndani mama yake akawa anampokea mtoto wake. Hivi huyu kijana si ndio jana alikupa hela ukaikataa? Ndiyo, na anaitwa Stanley. Kwa hiyo mlienda sokoni pamoja? Hapana, alinikuta njiani kwa akaamua nipe tu lift. Ah, sawa. Kwani kuna nini? Hakuna shida. Ila akawa anamtazama mama yake. Ila mimi nadhani anakupenda. Sawa, ila mimi na mpenzi. Una mpenzi eh? Ndiyo, ila huyu ndo mume sasa. Ila akamshangaa mama yake na nimependa gari lake. Mama, kwani shida nini? Ila akaona mama yake kama anamtibua hivi, basi akamkabidhi vitu vyake na kuondoka hapa. Ila huku baadaye Ela alikuwa na mpenzi wake Daniel, na hapa wakawa wanafarijiana tu huku akipiga stori za maisha. Lakini Ela kutaka kumweka wazi mambo yanayomtokea kuhusu yeye na Stanley, akawa ana mute tu. Ila kesho tena palipokucha, mamake na Ela alikuwa ametulia zake hapa nje, alafu mwanae akawa anamletea karanga. Basi mama na mwana wakawa wanapiga stori hapa. Ela, hivi unafikiria nini kuhusu Stanley? Ela akabaki anashangaa, una maana gani? Stanley anaonekana yuko vizuri, lakini pia anaonekana anakupenda. Mama, haya maneno yanatoka wapi? Hivi umesahau kuwa mimi na mpenzi? Nafahamu, najua kabisa unampenda Daniel. Ela yupo kimya. Ila Stanley naye anakupenda. Na ukweli Daniel anahangaika sana. Sasa huyu mama anaonekana ameshaingiwa na tamaa kwa Stanley na anatamani mtoto wake aolewe na Stanley. Japokuwa Ela anamsisitiza mama yake kuwa na mpenzi, lakini mama yake anazidi kumkejeli Daniel. Eti anatoa 5,000 tu vihela vya mboga. Basi Ela hakupendezwa na hizi kejeli na akamtaka mama yake aachane na hizi mada. Ila mama yake akaonekana kama anasumbuliwa kiafya hivi. Anyway, labda ni matatizo ya uzeeni. Sasa kesho majira ya mchana kuna dada anakuja mbio sana kwenye nyumba ya kina Ela, huku akiwa anamuita Ela atoke nje. Ela anatoka hivi anamkuta huyu dada anaongea kwa kutetemeka sana, huku anamwambia mama yake kadondoka sokoni. Ela akaanza kuchanganyikiwa hapa. Basi wakatoka mbio mbio na kuelekea huko sokoni. Sasa tumeangalia tumegundua mama yako anatakiwa afanyie operation.
Kwani ndo shingapi? Ni milioni 2.5. Ela akatahamaki. Lakini kama una nusu yake ni vizuri utangulize tuanze matibabu. Sasa mamake na Ela amepata shida kwenye kidole tumbo. Sasa anatakiwa afanyiwe upasuaji wa haraka sana. Sasa shida ikawa ni maokoto. Ila hapa daktari akawa anazidi kukazia tu, bila pesa hakuna huduma. Sasa ikabidi Ela aende kumwambia mpenzi wake kuwa mamake anaumwa na inahitajika pesa ya matibabu. Maskini, pole sana. Wewe shilingi ngapi inahitajika? Yaani inahitajika pesa nyingi sana. Yaani ni kama milioni 2.5. Mungu wangu. Sasa mimi naitoa wapi hiyo hela? Hata mimi sijui. Hii pesa ilikuwa ni ngumu mpaka jamaa kichwa kikaa kikuniki. Lakini kwa mapenzi aliyokuwa nayo jamaa akawa anamfariji tu mpenzi wake na akamwambia atajitahidi sana aipate hiyo pesa. Sasa jamaa akamtafuta dalali ili aweze kuuza vitu vyake, maana anataka apate pesa ya kwenda kumpatia mamake na hela ya matibabu. Basi dalali akawa anamhesabia pesa hapa. Mwamba ana mapenzi ya dhati. Basi baada ya muda jamaa naye akawa amefika hospitali. Mama akawa anamtazama Danieli. Mama, unaendeleaje? Yaani hata sielewi mtoto wangu. Pole sana mama, kila kitu kitakaa sawa tu. Asante. Mpenzi, kuna kitu chochote umepata? Ah, nimepata tu 500,000. 500,000? Vipi sasa kuhusu pesa nyingine? Mama yuko kimya tu. Ah, usijali, nitaenda tu kupambana huko na nilete pesa nyingine iliyobaki. Basi Ela akawa anamsikiliza tu mpenzi wake. Basi mwamba akawa anatoka hapa baada ya kumjulia hali mgonjwa. Ila muda kidogo mamake na Ela akawa na maongezi na Ela, maana pesa haitoshi. Hivi umeshamwambia Stanley? Hebu mpigie simu na kumwambia hichi kitu. Ah, mama mimi siwezi. Sasa huyu mama akawa anamlazimisha sana mtoto wake ampigie simu Stanley, maana hatua aliyofikia anahitaji pesa ya matibabu. Isitoshe kwa Daniel hawezi kutoboa. Ila Ela alikuwa na goma, lakini baadaye akaamua ampigie tu simu Stanley. Sasa huku Stanley yupo busy na rafiki yake. Huyu mwamba alitoka Lagos na hapa yupo Abuja. Mara akapigiwa simu, akashangaa naye mpigia ni Ela, huku anampa taarifa kuwa mamake anaumwa. Jamaa akawa anababaika, basi akamwambia kesho mapema sana anakuja huko. Kaka, kuna nini? Ah, si yule msichana niliyokuambia ambaye ameuteka moyo wangu, ila nitakuelezea tu baadaye kila kitu. Ah, kumbe Stanley kaishamwambia hadi rafiki yake kuwa kuna msichana anamchanganya kishenzi. Basi kesho mapema jamaa alifika hapo hospitalini na kufuta bili zote ambazo mama yake na Ela alikuwa anahitaji. Na siku iliyofuata mama alikuwa anatoka hospitalini. Basi hapa jamaa naye akawa nyuma nyuma. Si unajua pesa bwana. Basi jamaa akawa anazidi kusogea na kukaa kwenye kochi, huku Ela naye akapeleka vitu ndani na kurudi kukaa hapa. Basi baada ya jamaa kufanya hivyo, akawa anachukua pesa na kumpatia mamake na Ela, ikiwa ni kumpa pole na kukidhi mahitaji madogo madogo. Basi mama akawa anamwaga shukrani sana kwa Stanley, huku jamaa anazidi kushukuru tu. Basi akawa anamwaga mamake na Ela ili aweze kuondoka hapa. Sasa wakati anatoka nje, Ela naye akawa anamsindikiza. Alipofika huku nje, Ela akaanza kumshukuru sana Stanley. Sijui bila wewe hali ingekuwaje ya mama. Usijali, nipo kwa ajili yako. Basi Ela akawa anatabasamu tu. Kwa hiyo umepanda ndege kuja huku kwa sababu ya mama yangu? Ndiyo, kwa sababu ya mama yako. Isitoshe mimi na hisia na wewe, nakupenda Ela. Ela akakosa hata majibu. Jamaa anamtazama ila na mpenzi. Sasa jamaa akataka kumshika Ela akarudi nyuma. Sawa, sikatai, kwa sababu msichana mzuri kama huwezi kukosa mpenzi. Ela anamtazama tu. Lakini je, ni mtu sahihi? Daniel ni mtu sahihi. Sasa mwamba akaanza kujivutia upande wake, lakini Ela ndo hivyo, kaishaonesha msimamo anampenda Daniel. Sasa kesho mapema sana hapa kwa kina Ela alisikia kuna mtu anagonga hodi, ila anaenda kumfungulia hivyo, kumbe ni Danieli. Basi Ela akamkumbatia mpenzi wake kwa furaha kubwa. Kisha Danieli akaenda kukaa hapa kwenye kochi huku akiwa anamsalimia mamake na Ela. Lakini mama ndo kwanza yupo kimya. Danieli akawa anashangaa, ikabidi Ela dakie sasa. Yupo sawa, vipi kuhusu kazi? Ah, kazi zipo sawa, ila mama nimekuletea hii. Basi mama si akaipokea ile zawadi, akawa yupo anaifungua hapa. Kwenye kuifungua hivi akakuta ni juice. Basi akamkata jicho Daniel, jamaa yupo kimya tu. Kwa hiki ndo umemletea mama wa msichana ambaye ni mpenzi wako? Da, mwamba alijisikia vibaya. Huku Ela akawa hana furaha. Au kwa sababu ulitoa 500,000 kipesa cha matibabu, kipesa ambacho hakikizi matibabu yoyote ya operation. Basi huyu mama akaanza kuongea maneno ya shombo hapa. Daniel akawa anazidi kuumia tu, huku akiwa anamuomba msamaha mamake na Ela. Huku Ela naye anazidi kumkataza mamake asiongee hivyo. Jamaa kutokana na maneno kuwa mengi akaomba msamaha na kuondoka hapa. Ela akawa anajisikia vibaya, ikabidi aondoke hapa na kwenda kumuomba msamaha Daniel. Huyu mama anawaza pesa tu. Sasa mwamba alivyoondoka, mama si akaichukua ile juisi na kuionja. Kumbe tamu hivi. Mama mnafiki huyu. Basi siku iliyofuata huku kibandani, Ela alikuwa ni mtu wa mawazo sana, huku akiwa anafikiria tukio lililotokea. Muda huo Daniel akaingia hapa afu akamshika Ela. Ela akashtuka. Huyu jamaa japokuwa mama yake na Ela alimjibu vibaya, ila yeye alichukulia kile kitu ni cha kawaida tu na hakuacha hata kabisa kumpenda Ela. Ela akawa anamuomba msamaha kwa kitu ambacho mama yake alikifanya, lakini jamaa akamwambia asijali, yeye yupo sawa tu. Ila huku nyumbani majira ya jioni, Stanley kama kawaida kamletea mama yake na Ella pamoja na Ella zawadi. Mamake na Ella akawa anafurahi kishenzi. Anapenda vitu vizuri huyu mama. Ila baada ya Stanley kuondoka, mamake na Ella anazidi kumuhimiza Ella ampende Stanley, maana Stanley ndo kabadilisha maisha yao na sio Daniel. Ella anakuwa kama haelewi hivi. Ila huku mtaani Daniel bado yuko kwenye mahangaiko yake. Anazidi kutafuta wafadhili kuhusu project yake. Sasa leo huku akawa amekutana na huyu dada. Huyu dada anaitwa Maya. Sasa huyu Maya akanamwambia jamaa andike ripoti ya project ambayo anataka kuifanya, ambapo anaweza akawasilisha kwenye makampuni makubwa, na makampuni haya yanaweza kuwafadhili kiwango kikubwa sana cha pesa. Huyu jamaa alisomea mambo ya engineering na hapa na project ya kutengeneza nishati endelevu. Basi huku magetoni jamaa akawa anapambana kuandika hiyo ripoti. Muda huo Ella naye akawa ameingia humu. Basi Ella akawa anamsalimia hapa, lakini mwamba akawa anaonekana yupo bize kidogo. Umenunua laptop? Ah, hapana, nimeazima. Upo bize sana? Ndio, kuna kiproject nipo naandika hapa. Sasa Ella alitaka jamaa mpatie nafasi, ila mwamba akaonekana anakimbizana na muda sana. Basi Ella akakasirika hapa, akaamua aondoke hivyo hivyo. Sasa jamaa akanajaribu kumzuia, lakini Ella akawa ameshakasirika. Mwamba akachoka, lakini naomba unisamee. Basi baada ya siku nyingi kupita, Ella akaamua atoke out na Stanley, na hapa akawa anaenjoy tu, maana aliona Daniel kama ana mambo mengi hivi. Isitoshe mamake anamlazimisha awe na Stanley kuliko Daniel. Basi baada ya hapo Stanley akamleta Ella nyumbani, na Stanley akawa anamshukuru sana Ella kwa kumpatia nafasi. Ella akawa anacheka tu hapa. Basi wakati anaondoka, Stanley akamwomba hata mkumbatie. Ella si akakubali. Jamaa akafanya hivyo, akampiga na busu. Ella akawa anajihisi wa tofauti hapa. Sasa wakati anaingia ndani, kumbe Daniel alikuwa anawashuhudia bwana. Akawa anamtazama Stanley, akaamua mfate Ella ndani. Basi walipofika humu ndani, Daniel akaanza kumlalamikia Ella. Huku Ella anamwambia apunguze jazba. Unaniambia nitulie wakati nimemwona mwanaume anakupiga busu hapo nje? Basi Ella akawa anazidi kujitetea hapa, lakini Daniel akawa na hasira hapa huku akizidi kumlaumu. Mara mamake na Ella akatokea. We Danieli, unataka dari lidondoke chini? Kwani unapiga makelele hapa? Jamaa kapoa maskini. Mwenzako kachagua amani. Hapana, sio kweli. Ni kweli. Jamaa akawa anaishiwa nguvu. Na Stanley ndo anatakiwa kuwa mume wake. Da, jamaa hizi taarifa zilimuumiza sana. Ila umeamua kuniacha. Ella anashindwa kuongea kwa sababu mamake ndo analazimisha haya mambo. Jamaa akaamua kuondoka humu. Ila humu magetoni bado Ella anazidi kumfuata tu jamaa, huku akiwa anamuomba msamaha. Lakini jamaa alikuwa na msimamo. Isitoshe kamshuhudia mwanaume anamkisi, alafu akichanganya na maneno ya mamake, akaamua kumfukuza Ella humu ndani. Da, Ella anajitetea lakini mwamba ana hasira tu, anazidi kumfukuza bila kumwangalia. Ila baada ya siku chache kupita huku nyumbani, Ella alikuwa ni mtu wa majonzi sana. Lakini mama yake ndo kwanza anaongea maneno ya kashfa. Kuanzia leo mwache Danieli. Ella yupo kimya. Yaani inakuwaje mtu anakuja kwenye nyumba yako afu anaanza kukupigia kelele? Ella yupo kimya tu. Kuanzia leo nisimuone hapa. Mama sio vyepesi. Hivi unajua sisi tumependana zaidi ya miaka na alikuwa anatulipia mpaka kodi. Kodi hiyo shilingi ngapi? Mama akazidi kuweka kigingi aise, na akakataa kabisa simuone Danieli kwenye hii nyumba. Huyu mama anaforce tu Ella awe karibu na Stanley. Basi Ella akawa hana ujanja, akazidi kuwa karibu na Stanley. Na leo mwamba akawa anajitambulisha rasmi huku akitaka kumuoa Ella. Basi baada ya siku kupita, harusi nao ikawa imetiki. Mwamba akawa amekuja na washenga hapa kwa ajili ya kutoa mahari. Basi huyu mama akawa anafurahi hapa, akanyanyuka hapa na kwenda kumchukua binti yake Ella. Si unajua anawaza sana maokoto. Basi Ella akaja hapa kuashiria yuko tayari kwa ndoa. Basi maisha ya ndoa ya Stanley na Ella yakawa yameanza, na hapa akawa anapiga chakula ise. Ila baada ya hapo mwamba alivyokuwa anaenda kazini, Ella akawa anamkumbuka sana Stanley. Anatoka nje anawaza sana. Ikabidi achukue simu na kumvutia, lakini mwamba bado ana msimamo wake kuwa hamtaki Ella. Isitoshe na hivi ndo ameolewa, lakini Ella huku akawa anaishiwa nguvu. Isitoshe kabisa atakosa sio lake. Basi baada ya siku nyingi kupita, Ella akawa anamuomba mume wake kama inawezekana amruhusu basi mama yake aje akata likizo ya wiki 2, maana anajihisi mpweke sana. Ila mwamba akawa hana kipingamizi, akawa amekubali tu. Sasa baada ya siku chache Ella akawa anamkaribisha mama yake kwenye hii nyumba. Basi mama yake akawa anaingia humu ndani huku anapasifia sana. Hajawahi kukulia kwenye mazingira ya kitajiri. Basi na siku chache mama akawa anafurahia tu maisha humu ndani huku akizidi kumsifia tu Stanley. Unajua nini mwanangu? Ella anamsikiliza tu mama yake. Nashukuru Mungu kanipatia mkwe mzuri. Ella anacheka tu, mama jino lote nje. Stanley kabarikiwa na ananijali kama malkia. Na ninaona. Ella anacheka tu. Na nashukuru Mungu likubali, maana ungekosa vitu vyote hivi. Ella akapoa. Lakini mama, Daniel bado ni mtu mzuri. Mama ikabidi aweke kinywaji kwanza kwenye meza. Ni mtu mzuri kwani kaisha kuletea chakula mezani na amesha kufanya ukaishi kwenye nyumba nzuri kama hii. Yaani mama bado hampendi Daniel. Lakini huku ukaribu wa Daniel na Maya bado unazidi kukua. Na hapa Daniel kanamkaribisha Maya getoni mwake. Maya amezidi kuwa mtu mzuri sana kwa Daniel. Isitoshe hao wamekuwa na project moja na Maya anajulikana na watu wengi sana. Huenda kuna siku atatoboa. Lakini hapa mwamba hana kiti, akawa anamkaribisha Maya kitandani, maana aliuza vitu vyote kwa ajili ya kumsupport Ella. Ila huku ushuani, Stanley alikuwa anasafiri kwenda kwenye mambo yake kikazi. Na hapa akawa anamuuliza mke wake mama yake anaondoka lini, maana mama yake na Ella alidai anataka kusafiri. Anasafiri wiki ijayo. Ah, mbona mapema sana?
Si unajua mama yangu anawahi wateja huko. Sawa, nitakutumia pesa kama ukishajua naondoka lini, ila mkatie tiketi ya ndege. Ila akawa anasikiliza, hakikisha anapanda ndege na asipande mabasi maana hayako salama. Basi baada ya jamaa kutoa maagizo hayo akawa anasepa. Ila huku Daniel na Maya ukaribu wao ukazidi kuwa mkubwa sana, na siku ya leo Maya anampatia ufunguo wa gari lake Daniel na anaomba amuendeshe. Muda mwingine wakawa wanashinda geto pamoja, maana jamaa hana msichana mwingine wa kumfariji zaidi ya Maya. Basi mwamba akajikuta nguvu kubwa anaiweka sana kwa Maya, mpaka wakawa wanatembea pamoja. Isitoshe maana wote wamesomea engineering na wana project moja. Huenda kuna siku watafanikiwa, ni swala la muda tu. Ndege? Ela anamtazama mama yake. Embu acha zako, nipe hiyo hela mimi nitapanda basi. Sasa mamake na Ela baada ya kufikishiwa taarifa kuwa anatakiwa apande ndege, yeye aligoma, maana nauli ya ndege ilikuwa kama 300,000 hivi. Kwa hiyo kupiga hesabu za haraka haraka akaona basi ni 20,000, na akaona akipanda basi anakuwa kama na 180,000 hivi mfukoni. Kwa hiyo akakataa kabisa. Basi siku ya safari ikafika, na hapa mama akawa yupo njiani kapanda basi lake anarudi nyumbani. Sasa wakati safari inaendelea, kwa mbele kuna gari likatokea afu likaiblock hii basi. Kumbe ni majambazi bwana. Basi wakaanza kuwashusha watu haraka haraka hapa. Mama yake na Ela akawa ametekwa ise. Basi majambazi wakawa wanawapanga haraka haraka hapa ili waweze kuwaibia. Sasa kati mmoja wao majambazi, kumbe Stanley na yeye muhusika. Ila hapa huyu mama akawa anageuza shingo maana anahisi hii sauti kama anaijua. Kuinua hivi akamwona Stanley. Stanley! Jamaa akamshangaa mama mkwe wake. Ikabidi avue miwani sasa. Ila huku mama anaogopa. Mama, unatafuta nini hapa? Mama anazidi tu kutetemeka. Nilimwambia Ela akukatie tiketi ya ndege. Basi huyu mama akaanza kulia hapa. Sasa kwa kuwa jamaa alifahamika, majambazi wenzake wakamwambia amchape risasi huyo mama, maana waliona itakuja kuwa jao. Basi jamaa akachukua bastola yake na kumchapa mama mkwe wake risasi mbili. Kisha baada ya hapo washikaji wakaondoka hapa. Ila huku nyumbani Ela anashangaa anapigiwa simu na anaambiwa mama yake kalazwa. Ikabidi atoke hapa haraka haraka na kwenda hospitali. Anafika hapa kumbe mama yake alibahatika bwana. Na hapa akawa anaelezea tukio zima. Muda kidogo mapolisi na wenyewe wakawa wamefika hapa, maana Yesu ndo aliwashuhudia hao majambazi. Basi wakawa wanachukua taarifa zote. Ila huku kwa Daniel mambo yakawa mazuri ese. Wakawa wamefanikiwa kununua nyumba yao, maana ile project ilitiki na wakawa wamepata pesa nyingi sana za kutosha. Mwamba tayari kaisha sahau kuchomwa na jua. Ila huku nyumbani kwa Stanley, Mwamba alikamatwa na mapolisi na itabidi mali zake zote zitaifishwe, maana alizipata kwa njia isiyo ya halali. Lakini siku chache hapa hospitalini mama akawa anajuta, mguu wake umeshakatwa na kwa mtoto wake ndoa ishaharibika tena. Yani kamharibia maisha mtoto wake. Basi akawa anamwambia mtafute Danieli na muombe msamaha. Kweli bwana, kesho Ela akawa amekuja hapa. Ila Danieli akawa anamkaribisha huku akiwa anashangaa Ela amepafahamuje hapa? Ila jamaa akawa hana kipingamizi, ikabidi amkaribishe kiti na Ela akakaa. Na Ela akamwanza kumhadisia kila kitu jamaa, huku akimwambia amepafahamu hapa baada ya kuulizia sana. Basi akaanza kumhadisia Danieli tukio zima lililotokea kwa Stanley, huku akizidi kumuomba msamaha. Lakini Danieli akamwambia ameshamsamehe muda sana, ila hawezi kurudi kwenye mahusiano. Sasa wakati wanaongea, Maya naye akatokea hapa. Ela akabaki anamshangaa. Jamani, samanini, sikujua kama kuna ugeni. Ela amebaki anatahamaki tu. Ila Daniel akamkaribisha Maya, alafu akaanza kumwambia Ela kuwa Maya ni mpenzi wake. Maskini Ela akajikuta anaumia. Ikabidi basi aage na kuondoka hapa. Basi akawa ananyanyuka zake hapa huku akiwa anasepa. Ila huku Daniel ikabidi ampigie magoti Maya na akamgongelea misumari mingi sana kuwa anampenda. Maana Maya amekuwa sababu kubwa ya jamaa kubadilika kimaisha, maana mwamba kaisha tusua. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Ila mimi sijajua kosa la Ela lipo wapi. Au nyinyi ndugu zangu mnasemaje? Kosa ni la Ela au la mama yake? Aisee, tamani mbaya. Lakini pia usisahau kujiunga na channel yetu ya WhatsApp, link iko hapo kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama My Desire. Na mimi unayenisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.